Tunaendelea kusisitiza na kuikumbusha serikali pamoja na mifuko ya hifadhi ya jamii kuwa ni vyema kabla ya kufikia mwisho wa kipindi cha mpito na kabla ya kutangazwa kwa kanuni mpya, itolewe elimu ya kutosha kwa wadau wote wa hifadhi ya jamii nchini, hasa wafanyakazi. TUGHE tunaamini kuwa iwapo elimu ya kutosha itatolewa kwa wanachama wa iliyokuwa mifuko ya LAPF na PSPF juu ya dhamira nzuri ya serikali ya kufanya maboresho ya hifadhi ya jamii kwa kupendekeza matumizi ya kanuni bora yenye kujali hali za wanufaika wa pensheni na uhai wa mifuko, watumishi hawa wataelewa na hivyo kuondoa uwezekano wa kuzuka mgogoro mwingine wa kupinga kanuni pale itakapotangazwa. Matarajio ya wanachama wa TUGHE na watumishi wote wa umma kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, kama tulivyoeleza hapo awali, wanachama wa TUGHE kama walivyo wafanyakazi na wadau wengine wa hifadhi ya jamii hapa nchini, tunafahamu nia nzuri ya serikali yetu ya kuhakikisha wastaafu wa kada zote wanapata hifadhi ya jamii iliyo bora pale wastaafu kwa umri au kwa kupoteza uwezo wa kujipatia kipato na ajira, kipato kwa njia ya ajira. Pia tunafahamu umuhimu wa mifuko ya hifadhi ya jamii katika kuchangia maendeleo ya taifa letu. Pamoja na ufahamu huo, ni matarajio yetu katika miaka mitatu iliyobaki hadi kufikia mwaka 2023 kuelekea mwisho wa kipindi cha mpito, serikali itazingatia mapendekezo yake pamoja na wadau namna bora ya kufikisha taarifa kwa wanachama wa mifuko bila kuleta taharuki na migogoro kama ilivyotokea zilipotangazwa kanuni za mwaka 2018.